So guys, mimi kitu yenye naweza sema kwa history yote ya Wamatangi na kubomolewa na kujenga na nini, you are an ordinary Kenyan. That's one thing I'll tell you. You are an ordinary Kenyan. And when these people are looting your country, they don't sympathize with you. They do not sympathize with you. The health system in Kiambu County is work. People are dying in Kiambu County hospitals. He doesn't have sympathy. Ikuwa alibuild hiyo biashara 1920 ama ni lini alibuild, whichever. Point is, he has looted and people have died from it. So I don't know why you people are there sympathizing ati, oh, unajua hata kuna watu walikuwa wanafanya kazi hapo, sasa watu wamekuwa jobless. We saw houses falling in South C, houses under construction. Na sikusikia mkisema kuna mzazi alikuwa hapo mjengo sasa hii hana job. So I don't know why imekuwa sasa ni huyu sasa inaanza, the tables now are turning. No, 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 no. Hapana, hapa. Wewe, you are an ordinary Kenyan. You are suffering that they do not care. Hey, wacha wamalizane. Guys, niliwaambia wacheni wamalizane wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe. Kai, muzi hiyo wachaneni nayo. A win is a win. Take the win and go. Wacha wafanye ma political persecution huko mbali na sisi. Si nyinyi wenyewe mmesikia akisema hata yeye ako na mikono? Si mmesikia akisema bado ako na mikono? So wacha afanyie mikono yake Kenya atafanyia. Please, please Kenyans, kitu inaitwa sympathy with this political class. Wacha. Wacha. Out the door. Anyway, one time drain that some. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't, na ninawapenda sana.
I have seen Kenyans online complaining about the demolition of Governor Wamatangi's car wash. There is no way you can build on a public land and expect the government to come and kiss you. No. If you know you are building on a public land, that land belongs to the government. Hapo si shamba yako, na hata ukijenga hapo, title deed ya hapo ulikuwa nayo. I condemn the demolitions, yes. It is not good to destroy somebody's property yenye amepigania kwa hizo miaka zote. But another perspective, it is not also right for somebody to build on riparian lands. These are government lands, and the government has a reason and to why they leave these lands. So Governor Wamatangi, we are sorry about your loss, but don't build on riparian lands and on government lands. These lands are not idle. They are lands that were left there because of a reason. Pole sana, Governor. What the Kiambu governor Wamatangi did is uncalled for. The governor was called yesterday and was told that there will be demolitions at the said car wash because that land belonged to the Kenya Railways. And when the governor was informed of these demolitions, you know what the governor did? The governor took some of his cars and deliberately parked them at the said car wash so that during the demolitions, the things could fall on the cars. You listening? The things could fall, the debris, we call them debris. They could fall on the cars and the insurance company would pay Governor Wamatangi. So tunataka kuambia hivi governor, wachana na mambo ya siasa ndogo ndogo. Ukiambia utoke kwa shamba, tafadhali toka. That land belonged to Kenya Railways, not to the governor Wamatangi. Na hata kama hii ni shamba inakuwa leased from 1993. Shamba gani hii unaweza kodisha kutoka kwa 1993 hadi 2025? So Governor Wamatangi, wacha kulialia hapo. Saa bado, mchezo bado. Ukiambiwa utoe vitu hapo, tunakuja kubomoa, tafadhali toa. Wachana kukaa na vitu hapo hadi unaongeza magari. What was a campaign vehicle doing in a car wash? Ilikuwa inafanya nini kwa car wash? That was a clear, clear setup. So Wamatangi, we are not remorseful. We are not sorry. We are telling you, obey the laws of the land. You are not above the law. Sheria inashika hata rais. Sasa we governor.
Na mi nikiwaambia Wamatangi anakuanga tu all about PR, mnaonanga kama ni jokes. Ona, alienda ka grab land pale Kenya Railways allegedly. Hata nitumie hiyo asinikujie juu we know how petty he is. Allegedly grabbed land pale Nyayo Stadium ya Railways, Kenya Railways.
This is the second time akaput a very exorbitant, high class, exclusive car wash. Ndio hiyo imebomolewa tena leo. Because of course, if you know Kenya Railways, they don't joke about their land. Over and above taking our health sector in Kiambu down the drain. I mean, Kiambu County is a whole crime scene. Hapana, haijatosha. Wacha aende kwa kaunti ya wengine Nairobi ya grab land aeke vitu zake hapo. We are going to expose Wamatangi's PR gimmicks one by one. These walls will crumble down. These governors across the 47 counties cannot hide behind the hate and anger we may have for the president. We know devolution. Tunawakujia tukianza na huyu Wamatangi. Kwenda.
Usijaiona serikali ya upumbavu kama ya Ichung'wah na Murkomen. Mnabomoa vitu za mtu usiku. Hapo kuna watu wenye wamerent wako hapo na biashara zenye zinalipia watoto wao school fees, watoto wao venye wanakula na kila kitu na venye wao wanakula na venye wanalipa rent. Mnaenda usiku mnabomoa, alafu inakuwa aje? Magari mumeharibu hapo, hadi ya insurance haiwezi lipa, hakuna hapo kitu yenye inaweza lipa. Lakini hadi hata nyinyi kwa akili yenu kama serikali, kwa sababu mnapiga mtu mmoja corrupt kama nyinyi Wamatangi. Breaking news, Wamatangi anaweza kuwa mwizi na aliiba hiyo shamba akajenga. Lakini Kipchumba Murkomen, hebu tuambie ile Weston Hotel ambayo iko linked na President William Samoei Ruto utabomoa lini? Kwa sababu hii kulikuwa na court order isibomolewe kwanza na ukabomoa. Oscar Sudi alifukuza Professor Ayero Muluya ili aweze kupata venye anaiba shamba ya Moi University. Kufikia leo hiyo shamba haijarudishwa, ule mwingine aliiba pesa ya watoto wa Finland haijarudishwa.
Me today you will allow me to simply talk about Kiambu County and Kimani Wamatangi. Because hakuna venye utashikana na mapastors uende huko kwenye car wash yenye haikuikuwa hapo juu that lease was not renewed and you've been receiving letters to vacate that land. Wewe unasema tu hapana, si uko above the sheria. I mean, mimi siwe ni goddess hapa, unakuwa umefika hapa, zako tu ni PR. Uende umetuma barua, unakataa kutoa vitu zako hapo, gava inakuja na kudemolishia. Alafu sasa unaweza kusema, "Oh, I'm being targeted juu nimekataa kuimba two term." Hapana, you have simply gone against the law. Hata uite wahujia waombee shetani huyo mwenye hakuna. Wewe spirit ya ushetani ndio iko ndani yako. Health sector ya Kiambu iko down the drain. Hakuna street lighting kwa any of our roads. Show me one. Litter everywhere. Nothing is working in Kiambu. Ni ma PR gimmicks ya tu photos tudogo tu unapiganga hapo. Wamatangi, wewe ndio tuna pepo yako ndio tunaombea shindu.
Properties worth millions, which are believed to be belonging to Kiambu Governor Wamatangi, have been demolished overnight. They were demolished overnight. By the way, that's a bizarre incident. Now, listen to where they are situated. First of all, these properties are situated just behind Nyayo Stadium. I think you know that road, which is an alternative detour route to access Lusaka Roundabout. Now, that road is called Douglas Wakiihuri Road. Along there, you always see some car wash, you always see some car yard. All of them have been demolished. They were demolished. And this property is believed to be Governor Wamatangi's property. By the way, the demolishers, that is, of course, the government, were saying that this is a railway riparian development area. It's a land which is reserved for a railway. So it's not clear of what they are suggesting as the main cause of the demolition, but that's what we have right now. Stay tuned.